Yes, kwa kuwa vitengo tofauti na wakurugenzi wao wana addition step ya kufanya baada ya kufanya cascading. Wao kwa sababu wanadili na watu ambao wako chini moja kwa moja kwao wanaotekeleza majukumu tofauti na wakurugenzi ambao wana wakuu wa sehemu, yani kwa maana ya mameneja. Kwa wakuu wa vitengo watatakiwa waende wakafanye wasaini pia hizo target kwa watu wao wa chini. Kwa kwao utakuta akiingia pamoja na kwamba amesha cascade hapa atakuta zimeongezeka kitu kinasema assign target au na assign activity. At this point, kwa sababu ametengeneza target, anatakiwa assign target. Kwa hiyo kuassign target anaenda tu hapa kwenye three action dots, anakwenda sehemu pameandikwa assign target. Akiclick hii button ya assign target, watakuja pale watumishi ambao anataka wa assign hiyo target. Kwa kimsingi wanakuwaga wote hawajasetiwa, kwa atachagua labda anataka muassign huyu hapa, anataka massign huyu hapa. Akishamaliza ana save. Kama anataka kuassign wote, rahisi anatiki tu hapo, anakuwa amewaassign wote hiyo target ili waende wakaipangie activities. So hivi ndivyo ambavyo hii ni additional step kwa wakuu wa vitengo ambao wameshakamilisha kutengeneza target ili waipeleke hiyo target yao kwa watumishi wao na watumishi waanze kuzipangia activities. Hope itakuwa imesaidia. Kama kuna maswali basi tuwasiliane kwa simu ili kuweza kusaidiana. Asante sana.